Promote baada ya wewe kuwa na ugomvi na mwanadada yule mwingine Mange, ulipromote sana kwamba kipindi kile ikifunguliwa kwa karibu.
Mimi project kwanza, siku zote project ya app huwa ni project na kuaga zaidi ya mwaka mmoja na nusu au miaka miwili. Hakunaga mtu anafanyaga project ya app kwa kushtukiza tu kwa kuamka yani. Si kwamba nimemwona Mange kwamba kwanza app yenyewe ya Mange kwanza ya taifa kabisa. Ya hovyo yani, haiwezi kufanana tena na app yangu yani. App yangu mimi ni international bro. So ime take time sana. Sema tu ndio imeingiliana hapo katikati tu nini na nini na nini, lakini app yake ni ya hovyo ya hovyo ya hovyo. Watu 10 tu wakiingia na stack.
Idea ya app ilitokea wapi?
Tunaweza kuuliza swali kwa shemeji.
Yeah, feel free.
Okay, shemeji bwana, umekuwa ukikutana na comment mbalimbali za Mange kuhusiana na wewe, maisha yako kwa ujumla, kwa namna moja ama nyingine, bwana mkubwa hapo hajawahi kutilia shaka juu ya hilo, labda kutetelesha ndoa yenu?
Na mtaniua sasa.
Kwanza niwasalimie kwa sababu sijasalimia toka nimefika. Habari zenu? I hope mko poa. So nitakujibu swali lako kama ifuatavyo. Kiukweli mume wangu ni mtu ambaye ananitrust sana kwa sababu nimekuwa naye kwenye shida na raha. So kitu chochote kile, sio Mange tu, ambacho mtu yote anaweza akakiongea mitandaoni, mume wangu hawezi trust as long as hana ukweli nao wala hakijui. And that's it.
Tunasema unanionga ndo kwa direct media. Umesikia wewe?
Basi nadhani anaposema huyu tumsaidie. Unasemekana unamuonga Lukamba, lakini pia una biashara ya mwili wako kule Dubai.
Guys, that's a little bit rude, but it's okay. Kiukweli mimi na mume wangu tunaongana, na kwa sababu tumeoana, sasa hivi mimi ni Muislamu, lakini nilipotoka kwenye Kristo, Biblia inasema kwamba mkioana mnakuwa mwili mmoja. Changu chake, chake changu. Mimi nafanya kazi na yeye anafanya kazi. So kitakachopelea chochote nyumbani ni kama anaweza kukikava na kikava, kama anaweza kukikava na kikava, that's it. And kwenye upande wa ulichokiongea ambacho which is rude, kiukweli kila mtu anaweza akaongea vyote ambavyo anajisikia mtandaoni as long as anapata faida. Mfano kama Mange anapata pesa kupitia kutusema sisi vibaya, mimi na mume wangu. So siwezi kumpangia cha kuongea, but that is not true. Kwa yoyote ambaye amenifollow hapa Instagram nikiwa nje ya nchi, anaona kile ambacho ninakifanya every day. Kama niko kazini na post, kama niko home na post kile ambacho ninafanya, na hakina ukweli. Na acha watu ambao wanaamini waendelee kuamini kama wanavyojua, lakini as long as mume wangu, mpenzi wangu, my everything anajua ukweli, I don't care.
Kwanza mwaka wa tatu sasa hivi tunatimiza mwaka wa tatu na hatuna habari.
Na kiukweli leo it's our anniversary. Tumetimiza mwaka wa 3. Give me a kiss. Yes.
Okay, tumeona Professor J vitu vyake vilivyoenda viral, familia yake iliweza kufungua mashtaka. Wewe una plan gani zozote za kufanya labda kufungua kitu chochote kuhusiana na kampuni yake?
Ya.
Me au him?
Labda
Yes, you. Kuhusiana na Mange anapokuattack.
Kufungua, sorry. Yes.
Anakuattack vibaya.
Yes.
Tuliona familia ya Professor J waliweza kufungua mashtaka. Je, wewe una plan yoyote kuifungulia ile ofisi chochote?
Kiukweli, I don't have that time. I don't deal with stupid people. Like, nikikujua you are stupid, I don't deal with you. So, sina mpango wala sina plani wala siwezi kuja kuwa na plani. Nina plani ya kumsupport mume wangu kwenye kila kitu ambacho nakifanya. Kama sio yeye nitajisupport mwenyewe. And thank you.
Mpango wa kumzalia karibuni?
Yes, of course. He's my husband.
ana mimba ndugu yangu, ana mimba. Anampa shot na clear, ana mimba.
Okay, sasa Lukamba, natamani kwa shemeji yetu pia. Nataka kufahamu pia mahusiano yake na mzazi mwenzako. So far tumeona pia ameshare leo posters yako ya press ya leo. Mahusiano na mke wako yakoje?
Mahusiano yako vizuri na wanawasiliana, na pia anapomtaka mtoto au mimi ninapomtaka mtoto mara nyingi sana huwa anawasiliana naye, na mtoto wake anakuja nyumbani anakaa. Ametoka tu juzi tu hapa nyumbani na tukaenda naye kwenye birthday ya Celine Hayati pale, tukaenda naye tukala naye, na ndio mtu alikuwa anampeleka pale, akampeleka saluni, akafanya kila kitu. So tunaongea as long, yani hatuna uadui, hatuna nini kitu, we are family, yani hatuna kabisa conflict yoyote.
We're family.
Okay, sawa, nakurudisha kidogo, nakurudisha.
Tunatoa maswali matatu ya mwisho.
Okay, nakurudisha nyuma kidogo.